Wasanii wengi sana walifanya vizuri, kila mmoja kulingana na jinsi ambavyo alijiandaa kuhakikisha kwamba anakonka zaidi kwenye muziki wake na kutambulisha zaidi muziki wetu Afrika ya Mashariki na nje ya Afrika pia, kufuatia yale yote ambayo yamekuwa yakifanyika kwa namna moja ama nyingine. Lakini yote 9 10, kuna baadhi ya ngoma ambazo tunaweza tukasema kwamba hizi ni baadhi ya ngoma ambazo zilifanya vizuri. Hatusemi kwamba inawezekana zilifanya vizuri kwa kuwa na viewers wengi tu, lakini pia hata kufanya vizuri kwa ile respond ya mtaani, ile respond kutoka kwenye mitandao ya kijamii na nini. Lakini pia moja kati ya mikwaju ambayo tunaweza tukasema kwamba huu ni wimbo ambao ulifanya vizuri na kutrend kwa muda mfupi sana ni pamoja na wimbo wa mkali kutoka nchini Afrika Kusini, namzungumzia King Monada Malwedhe. Wimbo ambao uliibuka kwa haraka sana na kumfanya pia japokuwa alishawahi kufanya kazi kipindi cha nyuma, lakini kufuatia wimbo huu hapa ni kama ali break through sasa vizuri na hata watu wa nje ya Afrika Kusini kumjua vizuri who is King Monada. Lakini yote 9 10 kutoka nchini Tanzania, kuna nyimbo ambazo tunaweza tukasema kwamba hizi zimefanya vizuri kwa mwaka 2019 kwa kuangalia viewers. Sasa kwa haraka haraka tukisema tuangalie viewers kwa mwaka 2019 nchini Tanzania, videos ambazo zimetizamwa sana, basi unaweza ukajikuta kwamba ni videos ama ni nyimbo ambazo zinaangukia sehemu moja. Hatusemi kwamba labda watu wanapendelewa, lakini viewers zenyewe zinaonyesha kwamba hawa ndio wameweza kufanikisha hilo kwa mwaka 2018. Moja kati ya wimbo ambao umefanya vizuri kwa upande wa YouTube ni pamoja na Kwangwaru ya kwake Harmonize ambaye imemshirikisha Diamond Platnumz ambayo imeweza kupata viewers zaidi ya milioni 35. Lakini vile vile African Beauty ya kwake Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha mwanamuziki kutoka nchini Marekani, namzungumzia Omarion, ambayo imeweza kutazamwa kwa YouTube kwa zaidi ya watu milioni 28.8. Na vile vile Iyena ambayo ni ya Diamond akiwa amemshirikisha Rayvanny imeweza kutazamwa kwa na watu zaidi ya milioni 12, huku Jibebe ambayo WCB wakiwa wamemshirikisha Diamond Platnumz, Lava Lava pamoja na Mbosso ikiwa una zaidi ya milioni 10 viewers kwenye upande wa YouTube. Na vile vile pia katika ya kwao Navy Kenzo ambayo wamemshirikisha Diamond Platnumz imeweza kupata viewers zaidi ya milioni 9. Na vile vile pia Baila ya kwake Diamond Platnumz tena kwa mara nyingine akiwa amemshirikisha Miri Ben Ari, imeweza kupata viewers zaidi ya milioni 7 kupitia YouTube. Sijamsahau pia Maromboso kupitia wimbo wake nazungumzia na Dekezo, ni moja kati ya wimbo ambao umekuwa viewed na zaidi ya watu milioni 7. Vile vile pia kuna wimbo wa kwake Maromboso tena Hodari, ambao umekuwa na viewers zaidi ya milioni 7. Na hapo hapo unakuja wimbo ambao ulileta gumzo kubwa sana na kupelekea hata BASATA kutaka kuwafungia wasanii hawa, namzungumzia Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kwa kukiuka zile taratibu na kuwadharau baraza husika. Nazungumzia wimbo unaitwa Mwanza ambao ni wa Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, wenyewe umeweza kupata viewers. Yeah, lakini pia ni wimbo ambao una viewers zaidi ya milioni 6.5. Vile vile sijamsahau pia mkali anafahamika kwa jina la Harmonize kupitia wimbo wake wa Atarudi, moja ya wimbo ambao umekuwa na maudhui mazuri kwa upande wa video lakini pia hata audio, na umeweza kutizamwa na zaidi ya watu milioni 6.1 kupitia YouTube channel yake. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukitizama hapo utagundua kwamba WCB wameweza kuiteka zile nyimbo 10 ambazo zimeweza kutizamwa kwa wingi zaidi kupitia YouTube channel kwa upande wa Tanzania. Kwa Kenya pia kuna nyimbo nyingine nyingi tu ambazo zimefanya vizuri, lakini kwa Tanzania kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Diamond Platnumz alishare picha ya maandishi ya nyimbo hizo na akasema kabisa 1 mpaka 10, 10. Okay, thank you 2018, happy 2019 my people. Huo ni ujumbe.